Katika majuma ya hivi karibuni, Wakenya wamekuwa hawana hiari ila kustahimili ugumu wa maisha kutokana na ongezeko la bei ya mafuta kila mara. Nyongeza ya bei ya mafuta iliyotangazwa wiki mbili zilizopita ikipelekea lita moja ya petroli kuuzwa kwa shilingi 115 kutoka kwa shilingi 111. Akizungumza na KTN, katibu katika Wizara ya Kawi alilaumu nyongeza hiyo kwa soko la kimataifa.
From July last year, oil prices have been escalating on monthly basis. Month on month, prices have been going up for both crude oil and refined products.
Lakini huenda kuna afueni japo kidogo kufuatia tangazo la katibu mkuu huyo Patrick Nyoike kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba bei ya mafuta itapunguzwa kwa shilingi 5 katika takribani wiki 3 zijazo. Nyoike anasema kuwa serikali imekuwa ikichunguza bei ya mafuta ya kimataifa na kubaini kuwa bei hiyo imekuwa ikishuka katika siku za hivi karibuni.
If the trend continues, the falling trend continues, or even if it were to stabilize, then we would have a price reduction at the pump, maybe of the order of 4 to 5 shillings.
Lakini kando na Nyoike kutaja suala hili la bei za kimataifa, sababu mojawapo ya ongezeko hapa nchini inadaiwa kuwa vita baridi baina ya kampuni za mafuta na ile ya kitaifa ya kusambaza mafuta ya NOC, huku wadau katika sekta hii ya kibinafsi wakilalama kuwa serikali inatatua suala hili kwa njia isiyofaa.
Without the formula, prices were going to be very, very high. The current prices now would have been much higher.
Wakenya bila shaka watafurahia kupunguzwa kwa bei hiyo kwa kati ya shilingi 4 au 5, lakini kusema hii haitoshi. Carol Nderi, KTN Leo.